Oh yeah, bwana mambo vipi mtazamaji wa Drama TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa. Hii inahusiana na vitu ambavyo vimehappen siku ya jana. Sasa leo bwana, kuna watu wamekuja hapa na maoni yao. Kwa mfano, huyu hapa ni Wakazi ambaye ni moja kati ya wasanii wa hip hop ambao wamekuwa wakizungumzia sana game ya mziki wa Bongo Flava na wasanii wake kwa ujumla, ambapo Wakazi bwana amekuja na kuzungumzia ile issue ambayo ilitokea jana. Tuliona kwamba mameneja wa Diamond Platinumz ambaye ni Sallam SK pamoja na Babu Tale wamekuwa tunaona mameneja wa Diamond wamekuwa wakitoa listi, na katika listi ya Sallam SK alimtaja Harmonize msanii wa 10 katika wasanii 10 ambao wamefanya poa kwa mwaka 2022 kwa mujibu wa Sallam SK amesema kwamba Harmonize ndo wa 10, yani yuko chini kabisa kule, yeye ndo wa 10. Katika listi ya Babu Tale, Babu Tale naye pia alitoa listi yake, na katika listi ya Babu Tale kama kawaida wamemweka Diamond wa kwanza, alafu Harmonize akapewa namba 7. Umeona, lakini yeye Babu Tale amemweka Alikiba pia humo ndani, lakini kwa upande wa Sallam SK ni kwamba hajamweka kabisa Alikiba, yani kama no sorry, Sallam SK amemweka Alikiba humo ndani akiwa namba 7, lakini huku kwenye akamweka Sallam SK alimweka Alikiba namba 7, Diamond namba 1, alafu namba 10 Harmonize. Lakini kwa upande wa Babu Tale yeye amemweka Diamond namba 1, namba 7 Harmonize, alafu Alikiba hayupo. Sasa hii bwana imemkera kweli kweli Alikiba, na jana akaandika ujumbe mrefu sana kuhusiana na issue za kuchokonolewa na vitu vingine kama hivyo, ambapo watu wengi sana wametafsiri kama vile alikuwa anatupa madongo au matusi kwa namna moja au nyingine kwa watu ambao wamehusika na hiyo michongo. Sasa leo ni kwamba Wakazi amekuja kutia neno kuhusiana na hili swala la hii list. Kwanza kabisa aliweka wimbo kuna wimbo ambao ameuweka Wakazi, alafu akaposti hiyo issue, afu akaandika hapa chini kwamba 10 artist really, top 10 artist really, ameandika hivyo Wakazi, alafu akaendelea kusema kwamba hamna haja ya mtu yoyote kukasirika, kila fulani anasema hii ndiyo listi ya wasanii wangu bora wa mwaka 2022. Hayo ni mawazo na ni mtazamo binafsi na sio lazima ukawa ndio ukweli au uhalisia. Ni watu wachache sana wanaweza kutoa mitazamo ambayo sio biased. Yani ni watu wachache sana wanaweza wakatoa mitazamo ambayo sio ya ubaguzi yani. Hivyo ukiona mtu ambaye yuko upande fulani alafu akasema kitu, jua tu kwamba lazima atavutia upande wake. Iko hivyo. Kwanza ameandika hapa one, wanasema he who argues you controls you, akiwa anamaanisha kwamba yani mtu anayekukasirisha anakuendesha au anakupelekesha na pengine anafanya makusudi. Don't ever fall into their trap. Alafu namba 2, jifunze kuwa na tolerance, yani kujua kuwa kuna mawazo mbadala, ila pia kisa mtu kasema kitu basi uhisi ndio ukweli au kudhania wote wanaamini hivyo. Namba 3, ni nafasi kwa kila mmoja kutoa listi yake ili mazungumzo, minong'ono na mitazamo ya wasanii wote iongezeke. Ni moja ya njia ya kuongezea thamani artist kwa kuwepo more social media engagement talkability. 4, kitu cha nne hapa Wakazi ameandika kwamba ndiyo naelewa kuwa listi ni binafsi, ila baadhi yetu tumeaminika kama watu ambao tunajua mziki na pia tunafuatilia sana. Hivyo tumetenga credibility kwenye jamii juu ya maoni ya tunayoyatoa. Sasa ukianza kutoa maoni biased au ya upendeleo, unaanza kupoteza credibility ambayo umeijenga kwa maslahi yako binafsi pembeni pale unapoamua kutoa maoni ya jumla. Tale na Salam wana haki ya kusema wamekoshwa na nani mwaka huu, ila waki initiate kuwa hao ndio wakali in that order kwa mwaka wanakuwa wamezingua. Swali, je, rappers na singeli artist hamna aliyefanya poa kuingia kwenye top 10? The leader Ameandika hivyo Wakazi huyo. Bwana huyo ni Wakazi, nadhani tunamfahamu. Nadhani unamfahamu kabisa bwana Wakazi, bwana ni msanii maarufu huyo, ni Wakazi wa Biro Asira. Ameandika hivyo kupitia ukurasa wake wa Instagram kuhusiana na hiyo issue ya maoni ambayo yametolewa na wakina Salam pamoja na Babu Tale. So hiyo pia imekuwa ni moja kati ya habari ambazo zimemake headline. Bwana, ni moja kati ya habari ambazo zimemake headline ambapo Wakazi amehoji listi ya Babu Tale pamoja na Sallam SK, ambazo kwa mujibu wa listi ya Babu Tale yeye alisema kwamba wa kwanza ni Diamond, wa pili ni Zuchu, wa tatu ni Mbosso, wa nne ni Nandy, wa tano ni Rayvanny, wa sita ni Marioo, wa saba ni Harmonize, wa nane ni Jux, wa tisa ni Jay Melody na wa 10 ni Lavalava. Hapa Alikiba hayupo katika listi ya Babu Tale. Lakini kwenye listi ya Sallam SK yeye wa kwanza ni Diamond, wa pili ni Zuchu, wa tatu ni Mbosso, wa nne ni Marioo, wa tano ni Rayvanny, wa sita ni Jay Melody, wa saba ni Alikiba, wa nane ni Nandy, wa tisa ni Lavalava na wa 10 ni Harmonize. So hiyo ni kwa mujibu wa Sallam SK. Sasa Nay wa Mitego naye pia amekuja kutia neno humu ndani, ambapo amesema kwamba hivi msanii unaanzaje kulaumu kuto kuwepo kwenye top 10 ya mtu kama Salamu au Babu Tale? Mtu mwenyewe ana wasanii wake kawaweka juu kwenye hiyo chati na dunia inajua hawajafanya vizuri. Unaanzaje kulalamika au kumaindi? Jifunzeni kupuuza ujinga ndugu wasanii. Wananchi mnajua mtaani nani kafanya vizuri huu mwaka. Ameandika hivyo. Huyo ni Nay wa Mitego. Lakini sio tu Nay wa Mitego, Baba Levo naye pia ametia neno. Amekuja hapa kumkandia mtu bwana. Tunafahamu kwamba Baba Levo naye pia ni mmoja kati ya watu ambao lazima watie neno. Sasa hii ni kutokana na kitu ambacho amekifanya Alikiba jana. Baada ya hizi listi kusambaa ni kwamba Alikiba amekuja amepanic akasema kwamba watu wanachokonolewa na vitu vingine kama hivyo. Sasa Wakazi ametia neno, Nay wa Mitego pia ametia neno. Sasa Baba Levo naye pia ametia neno, ambapo Baba Levo ameandika hivi, amemface moja kwa moja Alikiba ambaye jana aliweka ujumbe ambao ulionyesha kabisa kwamba alikuwa amemind au amepanic kwa namna moja au nyingine. Kwa mujibu wa Baba Levo ameandika kwamba Ali kadanganya umma. Ukweli ni kwamba kwa sasa hana nguvu ya kumbusti hata mdogo wake Abdu. Maana jana Alikiba alisema kwamba hawa watu waliotoa hizi listi wanatafuta tu yeye azungumze ili awabusti. Sasa kwa mujibu wa Baba Levo anasema kwamba Ali kadanganya umma, ukweli ni kwamba kwa sasa hana nguvu ya kumbusti hata mdogo wake Abdu. Atawezaje kuwabusti Wasafi? Ameandika hivyo Baba Levo. Afa kaendelea kusema kwamba mimi niko UK natafuta kwa jasho langu, wewe upo Uturuki unamsifia bosi ili okay, mambo haya ni kwamba Alikiba bwana amemjibu hapa tit for tat Baba Levo on the spot, kwa sijaiona hii nakupa hapa hapa moja kwa moja. Ni kwamba Alikiba huyu Abdukiba amejibu hapa, amemjibu Baba Levo kwamba mimi niko UK natafuta kwa jasho langu, wewe upo Uturuki unamsifia bosi ili ule, huoni tofauti utofauti wangu mimi na wewe? Akili timamu unazo na kipaji unacho, lakini kuabudu watu kuna kufanya uwe mkosa akili. Leo hii unatambulika kama chawa na sio msanii. Just don't speak on my name. Sasa Baba Levo akamjibu hapa Abdukiba akasema kwamba Ali, sipendi hii tabia yako ya kunishambulia kwenye mitandao ya kijamii. Ameandika hivyo Baba Levo. So Baba Levo naye pia amefanya ya kwake. Ukiwa kama mdau, wewe una kipi cha kuzungumza, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.